Bonga TV siku zote.
Mambo, uko fiti Kiki?
Hivi ndugu yangu.
Eh, manze jo niko privilege kupatana na wewe leo juu nimeshasikia story mob kukuhusu kwa street. Nikitembea nasikia kuna msanii hapa QQ anatubless na mistari zake, ana vibe na sisi fiti. So nikataka kujua na QQ ni nani? Juu na feel kuna watu wengine kama mimi ambao wataka kujua huyu QQ, wanataka tu kujua QQ ndani. Unajua kuna mtu anafika pale kwa barua apate unapiga shughuli yako na perform na perform, anashindwa ai, na huyu ni na so leo naweza taka kujua QQ ni nani, ametoka wapi, amezaliwa lini, alizaliwa wapi.
Na
Yaani nataka ufungue tu roho uniambie wewe ni nani. Uko ready?
mimi niko ready.
Kama uko ready, hata mimi feel blessed ndio jamaa.
Ndio.
So QQ ni nani?
Abdi. Nilizaliwa tu mamangu katanizaa akaondokea akaenda Sudan. Juu nimezaliwa Lokichogio. Turkana ukisikia maneno ya Lokichogio ni karibu na Sudan, yani border. Nimesurvive, nimekuwa street kid. Wachana hizo stori zote. Mimi sikujua hadi nitakuwa msanii siku moja. Talanta ndio hiyo. Kakuja na Naivas, hapa Naivas kwa mwanafunzi. Sijui nisema.
Wakati ulikuwa Lokichogio, mzee wako alikuwa
Yangu kukua mimi sijui.
mokoro wako alikuzaa wakati
Si walinitoroka wote wawili, sasa mimi ningejuaje mwana wangu?
so nani amekulea?
Shosho ya mamangu.
Shosho ndiye amekulea. Ndio wewe uamue kuwa street kid ama ndio uingie kwa street? Ulikuwa na miaka ngapi?
Sijui ndasemaje. Hiyo wakati life ilikuwa analog, ningesemaje? Si kama saa hii. Mtu saa hii mtu ako wakati hata sijui.
Iza si watu wengi wapitie life.
Sijali. Kinapenda maisha napitia saa hii. Naipenda.
Ukitoka Lokichogio Turkana, ulifikaje Nairobi? Ulipanda gari gani? Nani alikulipia? Ulifika fikaje ukajipata uko Nairobi?
Nikuulize swali.
Niulize swali.
Hizi mbuzi zinakuja huku zinatoka ngapi?
Sina uhakika, lakini naonanga tu zikiingia na lori kwa Michael. Unamaanisha ulikuja na gari ya hizo mambuzi?
Mimi nimezichukia.
Kiki, ulifikaje Nairobi?
Kama mamangu ako uhai, mbona nitafute? Mzazi wako hawezi kuwa uhai na akose kutafuta.
Ni kweli.
Kwani naongea hivyo out of temper. Jina QQ ilitokea tu street. Mimi si QQ. Naitwa Yasmin.
Yasmin, naona uko na tattoo ya Angela kwa mkono, unaweza iona?
Kwani best yangu alikufa. Hapa tu Kiamaiko. That's not my name. Mimi Yasmin.
Umetoka Lokichogio, umevuka boda, umesimamia wapi mara ya kwanza?
Choyo. Nikitoka Choyo.
Hapa Nairobi, umefika Nairobi. Nairobi umesimamia wapi? Nairobi ni kubwa. Ulifika wapi kwanza? Ukasema niko Nairobi. Nairobi wapi?
Sitao.
Sawa.
Wapi kwingine mtu anasimamianga?
Nataka niseme
Okay, umeshafika tao.
Haya, kama nataka
Tao, umeenda wapi? Okay, umefika saa ngapi? Ni usiku, ni mchana? Umefika, umelala wapi?
Nizulia pili.
Ukadunga Eastleigh.
Mimi simulizi za zingine za ujinga. Jilale mle niko sikukuwa mimi venye niko. Sio umeona huyu QQ wako huku ukadhani ile QQ. Mimi si ile QQ. QQ mimi siko na kunywa hadi chang'aa. Sasa nakunywa chang'aa sawa. Hadi mimi manager wangu nikute alinikuta kwa chang'aa. So usiniambie kitu my friend.
Wakati ulikuwa toka Turkana ulikuwa umeshaanza kuwa street kid ama umeianzia hapa Nairobi?
Hata kama nilianzia kuwa street kid huko, sikumaanisha nitakuja kuwa street kid huko. Huku nilikuja masomo. Hapa KCA kisianzia.
Okay, ni sawa.
Sitaki hebu karibu
KCA nani alikuingiza shule?
babangu. Sijai muona hivi.
Mlipatana naye aje aje ndiye akaamua?
Si analipa na mimi sijui.
Wakati ulikuwa toka Turkana alikuwa anajua unatoka Turkana?
Sasa nijua kuna mtoto vile unaweza zalisha mtoto na ujue mtoto anakaa aje. Mwanaume ni mwanaume.
Si uongo.
Yeye ameacha mtoto. Yeye ajue mtoto anakula aje, analala aje, yeye kazi yake tu ni kutuma do na usimuwe.
Ulimrichaje ukamwambia, "Ah, daddy, niko Nairobi"?
Anti yangu si mimi.
So, kwa hivyo ukitoka Turkana ulianguka kwa anti yako Nairobi.
Sinisome. Juu na story yangu yote sitaki. Anti yangu pia si mjinga, pia alisoma. Alikuwa anasoma Kisumu University sijui. Sasa anti yangu ni mjanja. Na usinisome mimi mtu kama lakini mimi
Mjanja.
mjoma kichwa. Do you understand?
Nakupata kabisa.
You got me?
Nakupata kabisa.
Got me? Don't try to play with my head.
Okay. Ikakuwa kuwaje ukaamua kuwa msanii?
Ni talanta. Hiyo si kitu nimeforce. Nataka nikutokane mstari.
Hebu nipe mstari.
Bas. Ameanza case. In case you guess. What do you understand? Usiulize ni swali na kuambia. Mapema mapema ndio tunapepea. Kitu kingine nitakuambia. Sichunguze maanake ni mapema. Kelele uchunguze mdomo wa wanawake, sio wanaume. Acha nikuchekelee.
Eh? Mako unasema unataka kunichekelea kwanza. Mimi napenda vibe yako hii hii. Napenda vibe yako tu.
Acha nihuzunike kidogo, sio?
Haina noma.
No, no, Mangalia sikujua kuwa kuna wakati nitapitia mengi ya kuniumiza, mama niliumiza, ila si mimi kuliza, nikajiuliza kama nitakuja kung'aa. Ona sasa pombe na kunywa sana, kama ni chang'aa, kama ni chang'aa. Ona sasa pombe na kunywa sana, kama ni chang'aa, mwanzo ni chang'aa,
QQ. Mimi si uongo, napenda vibe yako. QQ. Usha record ngoma ngapi sasa?
Of late, oh, tunaanza mziki, ndio mziki, uliza Octopizzo.
Eh.
Octo knows me.
Serious?
Aya,
Umepatana na Octopizzo wapi?
aya, Kakuma.
Eh. Kakuma.
Sinakwambia mimi na Lokichogio, Kakuma na Lokichogio kuna tofauti gani?
Kuna tofauti, ni ya walking distance.
Bas. Sasa Octo alichukua tukiwa wawili, mimi na Young Courageous.
Wewe na Young Courageous.
Young Courageous ameimba na Wyre, mimi nimeimba na Octo. Kile Octo yangu hakuitoa, Mwanza Okto si mtu mzuri, juu angekuwa mtu wenye mwenyewe angeniweka kwa kichwa, Okto nilimchukia. Siku na LWF UN ndio Okto hakuna mahali anafika. Kuna Waire bado akakuja. Waire akaimba na Courageous, mimi nikabaki peke yangu. Mimi sikupata mtu anaweza imba na mimi. Okto alikuwa ameimba na mimi ngoma inaitwa Kenya yetu lazima tuwe juu, Kenya yetu lazima tupepe, tuinuke, tusirudi nyuma. Okto akapotea. Mimi sikuona Okto mahali ameenda. Arudishie ngoma yangu ama tukosane.
So hii ngoma mlienda kwa studio mkarekod na
Eh, wacha hivyo hadi Okto alinikosea heshima juu alikuja Turkana. Ndio kabisa hakuna mahali anaenda. Mimi sina imba, mimi nahangaika huko Mathare. Si ndio mimi nahangaika Mathare.
Na hiyo ngoma yako na Okto, Okto ameshaijaribu kuimba ama bado ameiweka tu?
Okto P P double I Umbwa. Mwambie kitu moja. Sasa mimi si yule mtoto mwenye alikuwa anachezea kitu. Naweza mtukana. Na ni hit na hiyo kumtukana.
Kama mlikuwa wawili.
Mmoja alimba na Waire. Waire alisaidia nini ya Courageous? Hakuna.
Yanka pia amepotelea tu.
Pia vile tu nimepotea.
Naweza kurudisha nyuma kidogo tu. Ni nini ilifanyika ukajipata umefika Mathare uko kwa Chang'aa?
Stress. Siwezi jichukia bado.
Unajua kuna kitu moja mimi napenda kukuhusu. Ni hiyo strength. Unapata? Si rahisi kumove on hivyo rahisi rahisi. Na hiyo shughuli na unapiga huku unaweza simama upigie mtu mziki unajijua, inamaanisha unajijua. Ambayo hiyo ndio kitu inafanya napenda sana ngoma zako venye una vibe.
Kuna simu nikuonyesha vitu.
Ah, simu yangu ndio tunatumia kurekodi.
Ukienda YouTube uone tu Young Courageous finally. Unaona tu mimi ndio huyo tukiwa wadogo. Yeah. Octopizzo akiwa hapa. Mimi kwa nini?
So wakati mlipiga hiyo ngoma na Okto, ulikuwa unatarajia nini ifanyike haswa?
Si nilikuwa nataka kuwa famous. Ni mimi hata sikuwa after money. Si ningefanya tu niomoke. Ngoma yenyewe ni mimi nimeandika. Tuache story mingi juu mimi napitia mengi.
Si uongo.
Haya, nikaenda Kanyari.
Umeshafika mpaka kwa Kanyari? Ulienda kwa Kanyari kudu nini?
Sasa si watu walikuwa wananiambia, "Hey, hii kalenda yako ufai ukau Kiuki unajichocha hadi
Ufai ukauke. Hadi kwa Kanyari.
Kanyari naye nani? Alinitobokea dhamani. Ndio alisikia huyu.
Wakati alikuwa kuja hizo za Odane, ya venye mimi najua Kanyari alikuwa anakuambia unazo nini?
Si nimwimbie.
Umuimbie.
Nimsifu.
Okay. Ilikuwa unamsifu kwa ngoma ama kwa maneno?
Tuko ngoma.
Ngoma gani umetoa ya Kanyari?
Kanyari nakupenda wewe. Wewe, wewe. Kanyari nakupenda wewe. Wewe, wewe. Wakija mamilioni ni wewe nitachagua. Wakija matrilioni ni wewe nitachagua.
Che.
Wakija matrilioni ni wewe nitachagua. Na maanisha wewe nitachagua.
Ai.
Kanyari nakupenda wewe. Wewe. Lakini pa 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 pa. Kuku.
Ai.
Ah, Kwanza Kanyari, simba mwenye haki, ndio ukweli tena kutoka moyoni. Mungu umefanya unastahili zawadi ile sehemu Nikasema tu asante. Barabara stima, watoto wanasoma, chakula kwa wingi, madhara simatambua. Barabara stima, watoto wanasoma.
Ai, ai, QQ noma. Ai, QQ noma. Mimi napenda vibe yako, siwezi kudanganya. QQ, Kanyari akakuja jongo nane ukamtolea doba ambao mimi naifeel ni kitu hata ikiingia kwa
Kanyari nakupenda wewe, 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 Kanyari nakupenda wewe, wewe, wewe.
yani we aji wewe.
Wakisema milioni ni wewe nitachagua, wakisema trilioni ni wewe nitachagua,
Ala. Ni wewe nitachagua,
wakisema bilioni ni wewe nitachagua.
ni wewe nitachagua.
Alafu namaanisha wewe nitachagua.
Sasa QQ
Jina zuri ni
ni kubwa, si uongo. Jongo nane za Kanyari ulidu nazo nini?
Kanyari. Kanyari ni fala.
Eh.
Kanyari ni bado yote siko baya, ni bado vizuri. Kanyari ni fala kwa nini?
Kwa nini?
Anakontroliwa na mafala. Na mjinga anaongozwa na mjinga mwenza.
Mjinga mwenzake. So Kanyari alifanya makosa kugia jongo nane.
Alinipatia. Mimi nikajijenga kivyangu, kachukua nyumba nzuri, kajikombolea. Kile ni karibu yake. Kuuliza nichukue nyumba 3,000. Nitakuambia hizo miezi zingine nitakuwa nalipa na nini? Si lazima nitafuta kazi.
Si uongo.
Basi. Kanyari na makosa. Wenye makosa ni wenye karibu yake.
Makosa yao ni gani?
Basi. You are coming straight to the point. Makosa yao ni eti wanakulia Kanyari kuharibia wale wengi.
Kuharibia wale wengine.
Thank you for coming. Thank you for coming. You understand?
Na kupata kabisa.
Wenye ukaribu yake ati wenye fanya mabodyguard sijui nini nini nini. Hawa hawa ndio wenye kumkulia.
So hawa mabodyguard wanamkuliaje?
No.
Saa zile mtu amepatiwa ganji wanazirudia ama wanaomba share kwa hizo ganji jamaa amepatiwa ama wapatiani zote? Mimi sikupatipati exactly. Au majamaa wanamkuliaje?
Ama jamani ndio mkuliaje? Unamwambiaje cheki? Huyu mpatie 10,000 tako. Atakuwa amesaidia?
Nisaidika.
Lakini dakika ya mwisho ni hiyo 10,000 hawezi pata.
Si uongo.
Kapata 1,000.
Kwa hivyo wanaikata.
Au wanaika. Wacha kuikata wanaikula yote.
Si uongo. Juu 1,000 ukipewa 10,000 wamekula jongo tisa, hiyo wamekula yote.
Si ndio? Kanyari na makosa. Wenye wako around hao. Si bibi yake alikufa. Na Kanyari amemtaja mara ngapi? Kanyari mimi simchukii, nachukia background yake. Kina Chea, kina Zu, unaweza wataja wote.
Wataje?
Ukitaka kufanya yenye unafanyanga,
Hapa tuko Bonga, tunataka mtu wa bonge.
mimi naweza bonga.
Bonga.
Basi. Kuna mwenye alipatia 30K. Atipatia QQ 15 15. Nyawera nyawera kamoto kundu. Nyawera sasa nikwambia kitu na kutafuta. Pesa yangu utanipatia. Haya. Nyawera alipatia 30K na Kanyari. Patia QQ hiyo ngoma yenye mnaimba saa hii. Patia QQ yake 15 wewe kule.
15.
Nakwambia kuna sababu nilikula. Nyawera, let me tell you one thing. This Bongo Entertainment. We are talking.
Tunabonga.
Si tunabonga ukweli.
Si uongo.
We talk. Na we can't see us.
Si uongo. So after wewe kuenda ghetto ndio ulikomboa nyumba.
Eh, si mimi nikajichocha nikakomboa Njiru.
Njiru.
Mimi sikujua sasa ati hii kutari.
Kuharibika.
Eh, Nyawera amejichocha. Kumbe. Nyawera ndio nilima ngoma yenye nimeimba sasa. I'm telling you this one. Kanyari simchukii.
Lakini Kanyara mwambie she can see me.
She can't see you.
This is Bonga Entertainment and I'm coming with a full force.
Kweli.
Wewe
Umeshafika Njiru, umekomboa nyumba yako ya jengo tatu, uko na jengo nane, umebaki na jengo tano. Wakati ulikuwa unaenda kwa pasi, ulitoka Mathare ama
acha hivyo, alinibaia mpaka nilihama huku.
oh, ulikuwa umetoka Mathare sasa totally ukaenda Njiru.
Eh, eh,
So Njiru ulikuwa survive aje?
cheki, unaona Kanyari kwa natumia kadhaa daily
Ah, kweli kweli.
daily. Kanyari simchukii tena, kama mama kama patiwa dhati kiatu kanipatia tunde mlizo hapo. Juu mimi kila saa nilikuwa lazima ni perform. Watu
Watatu. Okay.
walikuwa wananipenda. Haleluya, haleluya, pigia Mungu yako kelele, shangwe na vigelegele, yeah.
Eh.
Haleluya, haleluya, pigia Mungu yako kelele, shangwe na vigelegele, yeah.
Eh.
Anapenda watu wake, yeah.
Eh.
Hachagui rangi wala kabila, ni yeye amenifanya kiki nikasimama, siku za ninasimama tena imara.
Eh.
Haleluya, haleluya, pigia Mungu yako kelele, shangwe na vigelegele, yeah.
Eh. Eh.
Nikanya
So, saa zile uko kwa pulpit unapiga ngoma zako, bado ulikuwa unakuja Mathare ama sasa umeacha na shughuli ya Mathare kabisa?
nilikuwa nimeachana
So hiyo wakati hakuna drug unatumia.
kama dunia huko Njiru, nilikaa like 3 months, uliza
Then what happened?
ile sasa, mimi nilikuwa nashindwa ni kumtumia ule nitumia ama huyu Nyawera, nilikuwa nashindwa nitumia ama juu sasa anipatia hadi 200. Kanyari si mbaya, si mbaya, rudie kitu.
Umesema mara mingi sana.
Kanyari alikuwa ananipatia zao, najipanga najipanga, kitu iliniluzisha hope, kitu nimeimba naye ati ngoma, Kanyari akalipa studio, katuenda kushoot video, ndio nini ilifanyika? Kamba kiu kikuja walinikosesha heshima. Mimi ni wa madhara, najua alikuwa kuna nyama kata namaliza kula na niambiaje, tukula mabaki.
Hiyo wakati Kanyari ako hapo ama ni hao watu wamewekwa ni kama maneja wako?
Kanyari kuwa tulikuwa tumeenda ili ni hit
So hapo ndio kama make decision ya kutoka Njiru.
ya kurudi,
Uko na hiyo ni ufala unafanya huko. Hivi
ati hao wamekula wamekula, ngoma tayari ni yangu, ngoma ni yangu, ili niuma, ngoma ni yangu, mimi naandika ngoma mzima, alafu ati wakati namaliza kukula unaambia kiu, mimi nisikia
Na kufeel kitu, na kufeel. Hata mimi siwezi kufanyia kitu kama hiyo. So umeamua umetoka Njiru
wacha nikae na masafara wenzangu.
ukakuja Mathare kana masafara wenzako. Uliingilia wapi? Nani alikuchukua?
Wapi?
Umeingia Mathare.
Si nilichukua fare tu nikapanda gari nikakuja huku, hadi manguo niliacha huko.
Nani alikukaribisha? Nani alikukaribisha Kiki come tukae kwanza?
Si Kanyari ndiye alinikombolea nyumba
Tena Mathare.
huko,
Venye ulitoka Njiru ukarudi Mathare uko oh, these are the so ilikuwa for how long ukaamua umeacha keja, umeacha manguo, umeacha kila kitu, uko nao na kubeba ufala, ukaachana nao, ukaamua kuwa lakini ukaamua heri nilale nje lakini niko na amani.
lala nje nini, niko na amani yangu. Kuna venye mtu anakwambia nakula nakula, tuwe kula hii. Sasa hiyo ngoma ni yangu, 15K yangu amekula,
Hizo ngoma ushasikia zikichezwa juu hizo ngoma za Kanyari
Nasikia
nikifeel napata umepiga karibu not less than three songs ni tofauti tofauti na zote ni vibe, nikizisikia zote ni vibe. Umeshazisikia mahali zikichezwa?
Eh,
Wapi?
Kwa chachi yao.
Zote zinachezwa tu kwa church. They are recorded and just played in the church.
Hadi alifanya bado wachukia Kanyari.
Kwa mitandao zinatembea. Okay.
Hadi hiyo chachi siwezi fika. Wacha nitafute tu maninda.
Hiyo ngoma ulipigia Kanyari ilikuwa inajitaje?
Si mwana venye nirekodi.
Na wewe ulirekodi ukaachia management ifanye mambo yake.
Alifanya madharau. Unakujaje kukula na upate mabaki. Hadi nyingine wa madhara.
Hmm? Umefika Mathare,
Na huku ni kwetu.
umeanza kupiga shughuli zako za muziki Mathare. So Mathare iliwelcome career yako ya muziki?
Sijui utaniuliza. Sana sana nitasema my guy, my manager. Kuna venye alikuwa anapenda nikiimba imba. Nilikuwa nikipiga tu kasimu kangu. Naanza
Kuimba.
hadi kabla Kanyari hajanipata alinipata moto. So talanta iko ndani ya damu, haiwezi toka.
Si uongo.
Na yeye saa hii yeye hii ni manager wangu na I hope kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa, hata mimi naaminia.
Oga. Na hope kila kitu kiko sawa kwa sababu amekuwa akinifuatilia sana.
So maisha yako ya Mathare imekuwa aje ukiwa Mathare?
Tough.
How?
Much tougher, but you have to accept what is happening. Kubali kila kitu inaendelea. Ukikataa shauri yako. Kubali, kama ni kubeba magunia, beba. Mimi dem, lakini naendanga chini. Tunapima kuinja ile mimi napata ile mimi nakula kwa sababu sina mtoto, sina mama, sina niko kivya.
Ndio nafikiri.
So inanitosha. Na uzuri yangu na furaha timu ya friend.
So unamaanisha sai kama unaweza amka morning uende utafute makucha zako mabox, uende upimishe upate mia yako ya kudishi. Sasa unalala wapi?
Si nje obvious. Machozi yangu. Ala nje. Na tunalala tukiwa squad unajua.
So nyinyi ni mko kwa mbogi.
Eh, hakuna mwenye anaguza mwingine. Guza mmoja wa
So kati ya kwa hiyo mbogi yako kuna wanawake wangapi?
watano.
Mko wanawake watano. Mbogi yako ni ya watu wangapi wale, ama mnajipatanga tu?
Tuko 11.
Oh, kwa hivyo kuna kila mbogi wanajua
Kila mtu ako na mtu wake, mimi ndo sina. Sasa mimi naanza nje Mungu. Msanii wetu wewe
Eh, wewe jifunike.
anifunika vizuri. Kila mtu ni couple.
So wewe ndio uko pale kwa baridi peke yako.
Si baridi na furaha yangu kwa peke yangu.
Mm. Umefurahia hiyo maisha.
Eh, ni mpaka nilale nani?
QQ.
Ndio maana jitanga juki.
Full meaning ya QQ ni nini?
Question, question.
Question queen. Yaani ni queen wa maswali. Okay. Eh.
Question Queen.
QQ na mambo. Someone needs to come and listen to this. Mimi nakufeel. Sina uhakika kama hao watu wengine pia wana feel venye mimi nakufeel. Hii talent yote bado una doze nje kwa streets. I just don't know. Unajua wakati mwingi I don't know, I don't know. I don't know.
Siku moja mimi nasemanga one day, one day, one day, one day, usijali itakuwa fiti, usijali itakuwa fiti. One day, one day, one day, one day, one day, one day, one day. Kuku. Kuna siku wakisema nililala kwenye kibanda, nilikuwa nilienda, wakanipenda kama nina, wakasema nilikuwa janna, wana vitu watakuja kuongea, ila mimi nitavumilia, ila roho yangu si mwepesi. Mungu kanisaidia, yeah, one day, one day, one day, one day, one day, one day, itakuwa fiti, usijali, itakuwa fiti. Ukiwalala kwa gunia, usijiulie tena, maana mengi itakuja, kuna mengi ya kuongezea, kuna mengi yatalilia, usijali utaumia. One day, one day, one day, one day, one day, one day, itakuwa fiti, usijali, itakuwa ndogo.
QQ.
I think I'm done with my
Bado swali moja ya mwisho. Hii swali moja tu ya mwisho. Ni nini unaweza ambia mafano wako ama unaweza taka kutoka kwa mafano wako, ama ni nini unaweza taka mtu ule amesikia hii interview pale akusaidie na nini? Ni nini tu unaweza taka tu ibadilishe tu maisha yako ama ibadilishe situation yako ya saa hii?
Kitu nitasema, masafara wengi wanahitaji mahali pa kulala, so mwenye ananisikia mahali yote ile popote kule, unaona mahali pa kulala tu, nyumba tu, manguo. Si mimi peke yangu, it's not only me, there are many, many girls who are suffering out there. I wish to help them. Naweza taka kuwasaidia, lakini mimi sina hiyo uwezo, sina hiyo uwezo wa kuwasaidia. Mungu atume tu mtu mmoja hivi kuja badilisha kila kitu.
Unasema si wewe peke yako.
Si mimi peke yangu, sijitetei kivyangu, kuna wengine tunataka tusaidiwe, tunataka tutoke nje tutafute hata kama ni nyumba tushikane watu wengi, madem tushikane tu hivi, tuseme tu hii.
So kama kuna mtu anataka kukupata, amesikia message yako, amesikia venye unataka na anataka akufikie, anaweza kufikia aje?
I think okay, mimi sijui English.
Ongea tu na Kiswahili, ongea na Sheng, ongea na lugha yako,
Cheki, mimi niko na manager na ni huyu.
Mtaje.
Mtaje. Yeye ukimpata, as long as you got him, you got me. Let me tell you one thing, I've been suffering He was even searching for me a lot of he was even searching for me all those clubs. Where's QQ? Where's QQ? QQ uko wapi? QQ uko wapi? Niite QQ. I think I appreciate a lot for him, and I'm begging God one day, if God will help me, maisha yetu tutakuwa. I'm begging God, mimi naomba tu Mungu atoe hii maisha tunaishi, toke hii maisha. Mimi akinisaidia atasaidia wengine kadhaa. That's what I'm hoping. I'm hoping of it.
Kuna watu wanataka kujua, najua kuna watu wanajiuliza, QQ anaongea kuhusu manager, manager, manager. Huu manager ni nani?
Watamjua wakati QQ ataomoka, wakati wanajua QQ vizuri. QQ si mtu hivi hivi. QQ ni msanii.
Kama saa hii useme nataka kukufikia, umeniambia nataka kufika kwa manager wako, namba.
Mpigie simu niulize.
So manager atatusaidia na namba yake basi, na atatupatia details zake,
Hope so.
alafu tujue venye tutashika QQ mkono na hiyo jina ya QQ ikuje isikike. Juu niko na uhakika hii platform umefika leo QQ, mimi nimekufeel na najua kuna watu wengine kadhaa pale nje pia wamekufeel the same hivyo nimekufeel, na naweza taka watu wa chip in, ukushike mkono. I just don't know, I don't know. Sijui mimi ndo nafeel hivi peke yangu, but mi
Mimi nimechoka kulala nje. Unajua niko na mwana hapa.
Sorry, niko na uhakika hii ndio interview yako ya mwisho ukilala nje. Hii ndio interview yako ya mwisho ukilala nje. Hii ndio interview yako ya mwisho ukilala nje. Najua kuna mtu amekufeel hapo nje ambao ata change hii situation leo. Someone is going to change this situation. So usilie, usiworry. Venye tu umesema one day, one day itakuwa fiti. One day, one day itakuwa fiti. Na jamaa, hiyo imekuwa story ya QQ. Najua mmemfeel venye mimi nimemfeel. Sijui kama mimi ndio nimefeel peke yangu, but I think something need to be done kwa hiyo story ya QQ, ndio to change story za ghetto. Na hiyo imekuwa story ya QQ kwa story za ghetto na Bonga TV.
Bonga TV siku zote.